Ya habari. Wakazi wa kijiji cha Budushi, kata ya Budushi, wilaya ya Nzega mkoani Tabora wanaiomba serikali iweze kuwachimbia visima vya maji safi na maji salama ili kuepuka usumbufu wa kutembea kilomita 8 hadi 12 kufuata maji. Mwandishi wetu Pasco Emmanuel Katona kutoka mkoani Tabora ana taarifa zaidi.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi wa kijiji cha Budushi, kata ya Budushi, wanaiomba serikali iweze kuwachimbia visima vya maji safi na salama, kwani kata hiyo ina kisima kimoja tu cha maji, nacho ni kibovu, hivyo wanalazimika kutembea umbali mrefu kufuata maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani.
Kwa sababu maji tunayochukua ni mabaya mno. Hivyo yani watu wanaugua matumbo, madonda ya tumbo, yani ni shida kwa kweli. Kama ni shida ya maji ni shida kwa kweli. Maji tunayokunywa mabaya mno.
Tunapata shida sana. Kwa hiyo vinginevyo tutapata matatizo makubwa mbele. Kwanza tunaumia kuchimba yale mavisima, alafu maji yale sio salama, tunachimba na kunywa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaomba msaada kama inawezekana tusaidiwe tupate maji salama.
Yaani sisi kwa vile hatuna maji tunapata Ndala, ukiwa Budushi kilomita 7 kwenda Ndala. Watu wanaenda kununua kule, wengine wanaenda kata ya Tongi, wanaenda Mitundu, wanaenda kuchota kule.
Afisa mtendaji wa kata ya Budushi Peter John amesema kuwa kata hiyo ina vitongoji vitano na ina idadi ya watu 4763 na wana kisima kimoja cha maji, hivyo wanaiomba serikali iweze kutatua changamoto hiyo.
Huwezi kukidhi mahitaji ya wananchi walioko hapa kijijini, kwani wananchi walioko vijijini zaidi ya 4763 na walio wengi wanatumia visima vya kawaida. Kwa changamoto kubwa ni kwamba kijiji kinahitaji angalau at least kila kijiji, kila kitongoji kiwe na kisima kimoja kirefu cha namna kinaweza kusaidia na nini uhaba wa maji katika kijiji, na utapunguza ule umbali wa mtu kupata maji.
Nikiripoti kutoka mkoani Tabora, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.